Kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China, wataalam wa teknolojia wanasema kuibuka ghafla kwa kampuni ya changa ya Kichina DeepSeek kumethibitisha kiwango cha uvumbuzi na ubora wa teknolojia mnemba, yaani AI, nchini humo. China inatarajia kuwa hali hii italazimu kampuni kutafakari upya mikakati yao ya muda mfupi na kupunguza gharama kwa kiwango kikubwa. Tazama.
DeepSeek RI, modeli mpya ya AI kutoka kampuni changa ya China yenye makao yake jijini Hangzhou, imevutia haraka umakini wa kimataifa baada ya kuzinduliwa mapema mwezi huu na kufikia kilele cha chati za bure, ikizidi hata ChatGPT ya OpenAI. Kuibuka ghafla kwa DeepSeek pia kumesababisha kushuka kwa thamani ya hisa za kampuni kubwa za teknolojia zikiwemo Microsoft, Meta na Nvidia, huku aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Google akielezea tukio hilo kama ukurasa mpya katika mashindano ya kimataifa ya AI. Mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Vectara, ambayo ni kampuni ya Marekani inayoshughulika na ufuatiliaji wa AI wa kizazi kipya, Amr Awadallah, amebainisha kuwa kuanzishwa kwa DeepSeek kumepinga dhana ya kiburi miongoni mwa baadhi ya makampuni ya Marekani kuwa yalikuwa na ubora fulani dhidi ya China katika uvumbuzi wa AI.
Many of the US players, they were in their minds and maybe a little bit arrogant, thinking that they're 2 years ahead of China. There is no way that China or a Chinese startup would produce a model that is as superior and matches the models that we have right now. So they truly believe that we're 2 years ahead of anything that can happen there. And this proved that completely to be false, because this new model matches and even exceeds the best models that we have here in the US right now. People focus on how much it takes to train the model. That was very impressive. They actually trained it very economically. But the more impactful thing, and that's kind of what led to the big drop with NVIDIA and others, is the model can produce the same quality of results as our top models here in the US.
Wadau wengi wa Marekani waliamini kuwa wako miaka 2 mbele ya China na walifikiri hakuna uwezekano wa kampuni changa ya China kuzalisha modeli inayolingana na bora zaidi nchini Marekani. Awadallah amebainisha kuwa mojawapo ya mambo yanayovutia zaidi ni kwamba DeepSeek RI ilitengenezwa kwa njia ya gharama nafuu sana, jambo ambalo linaiweka katika nafasi nzuri ya ushindani kwa kupunguza gharama kwa watumiaji wake.
Now, as these AI models become applied in business use cases for law, for medicine, for education, the demand will still be off the charts in terms of the serving. So the demand will go up over time, but the margins that the infrastructure companies can make will go down over time. So I believe overall the market will grow. The amount of need for semiconductor will go up over time, but competition will lead to the margins dropping. The NVIDIA cannot get hooked on the same high margins they were hoping to keep capturing over time as competition comes into effect.
Kadri modeli za AI zinavyoanza kutumika katika sekta kama sheria, tiba na elimu, mahitaji ya huduma za AI yataendelea kuongezeka. Hata hivyo, kampuni za miundombinu zitakabiliwa na kushuka kwa faida kutokana na ushindani mkali. Ingawa soko la jumla la semiconductor litakuwa, Nvidia na kampuni nyingine haziwezi kutegemea faida kubwa kama walivyotarajia, kwani ushindani utaendelea kushinikiza kupungua kwa faida hizo.